الله وبركاته. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له عظمته والكبرياء والملك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أكرمه وشرفه وعظمه بين الرسل والأنبياء بالإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى والمعراج إلى سبع السماوات صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين نشروا الدين وشاهدوا ورفعوا أعلامه بين الآنام. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Mola yule ambaye kwa uwezo wake na kwa kudura zake amejalia mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataitadhamisha siku tukufu, siku hii ya Ijumaa. Vile vile sikuacha nyuma, bali nimetuma swala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya kuletwa yeye katika ardhi kama hii ndo nimekwenda kuizoa sifa mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza leo hii, nasi tunaitwa ni Waislamu. Ama baada ya hayo, aliyoma leo hii insha Allah, Mungu akipenda, sanatahaddath fadhaila shahr Rajab. Tutazungumzia japo kwa uchache, hata kama imekuwa imetuacha, bali tutazungumzia fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab, kwa sababu tuko katika mwezi wa Rajab. Kama hatukosei, leo tuko 27. Sasa moja kwa moja tukiangalia macho kwa umbali, kama tungekuwa ni wenye kuona yale yaliyo mbali, basi tutakuwa tumeiona Shaaban. Na tukijiona tuko ndani ya Shaaban, bila shaka tunajiona tuko ndani ya Ramadhani. Sasa leo hii tutakwenda kuzungumza japo kwa uchache fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab. Na kabla tuzungumze fadhila zinazopatikana katika ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, ndani ya hizi siku tatu ama siku mbili, kwa kuzikimbilia ili tuweze kupata fadhaila na njema ambazo kwamba zinapatikana ndani ya masiku mawili hayo. Kabla tuingie huko, kwanza tuzungumzie dhikiru ambayo kwamba imetokea ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Kama basi ni kuzungumza historia, basi kuna haki ya kuzungumza historia ya mwezi mtukufu wa Rajab, kwa sababu Rajab imebeba Uislamu na kitovu cha ibada ya Uislamu, na nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu moja imeteremka au moja imepatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ama tukiendelea na kuingia moja kwa moja katika maudhui yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an zama aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laila, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu Mola yule ambaye kwamba amempeleka mja wake usiku, si masiku, Usiku, tena si usiku mzima, ila baadhi ya dakika ambazo kwamba zipo zinapatikana ndani ya usiku. Subhana, ametakasika ladhi, yule ambaye asara biabdihi, amempeleka mja wake. Angalia katika tafsiri, si ati amemuotesha, si ati amemuonyesha, si ati alimsababishia akafikiria. Hapana, hapa tuelewane kwa lugha na tuelewane kwa maandishi ya Qur'an. Asra, amempeleka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akija akizungumza, hakuna mushkil, hakuna muumbaji wa lugha yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Well, just imagine siku ya Kiyama namna tunavyojitambua sisi ni kabila tofauti tofauti na tuna lugha tofauti tofauti. Katika mawqif al-haq, katika mawqif ya kwamba tunahukumiwa, hakutakuwa na mkalimani atakayetoka katika kabila yako kwamba eti kabila yake huyu ni ngumu sana, kivyo apatikane mkalimani, yeye akiongea basi Mwenyezi Mungu ataitafsiri. Hakuna, yeye ndo mtengezaji wa lugha zote. Lidha anajua kwa nini amesema asra, na asra maana yake peupe au open, maana yake ni kwamba amempeleka. Subhana, ametakasika ladhi, yule ambaye asra biabdihi, amempeleka mja wake ila almasjid alharam, kumpeleka safari ya chini ardhini mpaka Masjid alharam Palestine, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbinguni. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Zama zile Makureishi walikuwa wakisafiri kuenda miezi 6 na kurudi miezi 6. Ama mtu amemtumia mnyama wa mbio kabisa kuenda miezi 3 kurudi miezi 3. Lakini kilichowashangaza makafiri kina Abu Jahal siku hii tuliyomo ndani yake, mwezi 27, usiku ambao kwamba amelala Mtume. Katika historia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wenyewe katika akili zao na kufikiria kwao walikuwa wakisafiri miezi 6, miezi 6 kurudi, mitatu mitatu kurudi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Yeye ni fa'alun lima yurid. Alikuja akamchukua mtume wake, thumma asra, akampeleka ila almasjid alharam, mpaka msikiti mtukufu wa Palestine, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti Aqsa, kwa dakika chache tu. Na Aisha anafasiri anasema wakati mtume alipochukuliwa na akasafirishwa kupelekwa mpaka kenda akapewa hizo swala ile kupelekwa mpaka kitambo anarudi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha anaeleza palikuwa sehemu aliyolala bado pako moto. Amesafiri na amerudi, malala yake yalikuwa bado yako moto. Mtu wa hivyo sio ni situation ya kwenda choo tena haja ndogo na kurudi, sivyo? Safari tu ya kutoka uenuke kitandani uende ukakojoe urudi, sehemu bado iko moto vile vile. Allah ni mtendaji wa kila kitu. Mbona unakubali kwamba kuna gari automatic, lakini Mungu humkubali kwamba vitu vyake anafanya automatic? Mbona inakuingia hii gari automatic inapelekwa hata usipokwenda shule, kigusa tu ushaenda. Allah ni zaidi ya hiyo automatic. Kabla hawajafikiria hiyo automatic, Allah alikuwa ashakuwa automatic. Subhana, ametakasika alladhi, yule ambaye kwamba asra bi abdihi, amempeleka mja wake Masjid al-Haram Palestine, kisha akamtoa hapo akaanza kumpeleka ila Maqdis, msikiti uliokuwa mbinguni, wingu wa kwanza, wingu wa pili, wingu wa tatu, wingu wa nne, wingu wa tano, swala zilikwenda kupatiwana wingu wa saba. Hizi swala tunazoswali ujue kwamba ni ibada takatifu, haijaletwa tukiwa hapa ulimwenguni. Bwana Mtume hajapewa swala akiwa hapa ardhini. Somo alipewa akiwa ardhini, zaka alipewa akiwa ardhini, ibadati zote akapewa akiwa hapa ardhini, lakini swala ilikuwa ni hadia. Aliambiwa, nakupea zawadi wewe na umati wako, mkaifanye wewe na umati wako ya Muhammad. Akauliza, zawadi gani? Musa umempea zawadi, unamuita Kalimullah, yeye anaongea unasikia, na wewe unamuongelesha anasikia. Ya Rab. Isa ukampatia jina anaitwa Najiullah. Isa anawafufua wafu, Isa anawaponya wagonjwa. Mimi niombe nini ya? Akaambiwa basi hata usipoomba nitakupea zawadi, tena si yako peke yako, bali nitakupea wewe na umati wako. Umati waliokuwa kule kina Abubakar mpaka leo imefika kwangu mimi na wewe tunaitwa umati Muhammad. Zawadi iliyotolewa usiku wa 27 mwaka wa 11 Ya mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina. Jiulize, mpaka leo imehesabiwa miaka inafika miaka 1444, zawadi ile bado tunairikia mpaka leo. Alafu kuna baadhi ya watu wanakataa kwamba hakuna kitu kama Isra wal Miraj. Hii swala imetolewa wapi? Kwenu ama umeitoa kwa ATM? Hii swala imetoka wapi? Imetoka mbinguni, imetoka mbinguni ikashuka kwenu. Usiku wa 27 mwezi wa Rajab mwaka wa 11 wa kugura, mtume akapewa swali usiku huu. Ama tuifasiri kwa kifupi, fi sanati hadi ashara, katika mwaka wa 11, akramahu Allahu, alimkirimu Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake bil Isra wal Miraj, kwa kumpea Isra na Miraj. Tuisome taarifa. Mwaka wa 11, mwaka ambao kwamba amefiliwa na babake mdogo, kisha akafuatia na Khadija bibi yake. Fahazina Rasuli sallallahu alayhi wasallam, mtume akahuzunika, mtume akawa ana furaha mpaka mwaka ukapewa jina special unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni ambayo kwamba haijapata kuonekana. Ilipofikia hivyo Allah subhanahu wa ta'ala faakramahu nabiyahu, basi akamkirimu mtume wake, akampumbaza mtume wake. Kumpumbaza kwa lipi? Bil Isra wal Miraj, akampa Isra na Miraj. Fal Isra, ama neno Isra nini? Isra nini? Isra nini? Isra. Ama al-Isra huwa tawajjuhu nabii sallallahu alayhi wasallam. Hilo neno Isra ni kuchukuliwa kwake mtume, rehma na amani zimfikie yeye, laila, usiku, si usiku mmoja eti saa 1 mpaka saa 12, laila kijipande cha sekunde, kijipande cha masaa, kijipande cha dakika, alichukuliwa mtume min almasjid alharami akapelekwa mpaka Palestine, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti Aqsa. Hiyo ndiyo maana fupi ya neno Isra. Ama al-Mi'raj, ama neno Mi'raj maana yake wenzetu wanachukua muda mrefu. Hii leo hii baadhi ya misikiti watakaa kutoka magharibi mpaka isha, ikielezwa hii safari, kila hatua aliyopitia mtume tu wanaelezwa wenzetu. Alipofika hapa akaambiwa shuka swali, hapa ndipo alikanyaga Musa. Alipofika hapa akaambiwa swali, hapa ndo Musa aliongea na Mungu. Hivyo vyote yale yote aliyokwenda yaona, wenzetu leo hii watayasikia yote na kuijua historia yetu ya Uislamu. Kila jambo unalolifanya kulijua namna lilivyotoka, namna lilivyokuja mpaka likakufikia, hiyo ni muhimu. Cha kuliza na cha kutia uchungu leo hii, laiti kuna baadhi, laiti utamsimamisha yeye analinga ni Muislamu, umuulize Uislamu ni nini? Huo Uislamu unaojigamba nao ni nini Uislamu? Wa ma maana Uislamu? Wa ma natija Uislamu? Ni nini Uislamu na ni yapi maana yake na ni upi mfumo kamili wa Uislamu? Italeta tatizo. Lakini angalia, tunaiona swala na tunaitambua swala, hata ukijifanya una khushuu aina gani, mpaka ujue swala ilitoka wapi na ni lini. Mbona unaweza kuweka kumbukumbu ya mwanaye alizaliwa lini? Mbona unaweza jiwekea kumbukumbu ya wewe ulizaliwa lini? Lakini uangalie kumbukumbu ya swala ilipotoka, na ndio ibada kubwa. Wal mu'raj, ama miraj, wa suuduhu ila alim al-alawi, ni kupandishwa kwake mtume kutoka uwingu wa kwanza mpaka mbingu za juu, mbingu alizokutana na Ibrahim. Kisha Ibrahimu akamwangalia mtume, alafu akatikisa kichwa akasema, kijana mdogo amepata utume akiwa mdogo, na umma wake utakuwa bora na ni umma ambao kwamba utaingia peponi wingi, tena hawa ndio namba 1 watakaoingia peponi. Ile kama kitengezo siku ya Kiyama, watu wakitaka kuingizwa, basi wa kwanza kuingia kule ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa utukufu wa mtume wao. Ibrahimu anayetamka. Lakini hii isikufanya ukanyong'onyea. Vile vile moto uliotengezwa, watakaoingia wa kwanza ni umati Muhammad kama wakikosea. Kina Musa wakamwangalia bwana mtume, Mpaka wakamlilia Allah kwamba ya Allah, si unijalie niwe chini na mimi niitwe ummati wa huyu. Mbona Allah usinifanye mimi nikaitwa ummati Muhammad? Haya yote yalijiri kule, na yote ukiangalia leo hii yanajiri. Ama vile vituko vituko alivyoviona vyote leo hii vinajiri. Alikuja akawaeleza maswahaba zake yale aliyoyaona yote, na wallahi kikianza hiki kisa kutoka mwanzo mpaka mwisho utashindwa ujiweke katika sehemu gani ili uweze kufiti. Aliwaona wasengenyaji, aliwaona wazungumzaji urongo, kila mfano akiuliza kwa hawa ni watu watakuja katika umati wako watakuwa na tabia kadhaa, hawa ni watu watakuja katika umati wako watakuwa hivi. Yale aliyaona katika usiku wa 27 yanachukua umri wako. Mimi nimezungumza leo, unisikilize. Hapa ndani kuna ibra kubwa sana, kuna ibra kubwa sana. Mtu asikukataze kula pilau wakati yeye anakula pilau, kwa sababu mlaji wa pilau ameijua ladha ya pilau. Ikiwa atakufungia wewe ni kwamba hataki ujue hata hiyo ladha ya pilau. Lidha, ukisikia kinasoma hiki kisa, poteza wakati wako, sikiliza hiyo kisa, kwa sababu anayekukataza labda akishajua ndani yake kuna manufaa gani. Leo hii ni siku ya 27 katika mwezi wa Rajab, siku ambayo kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipokea swala 50. Swala ngapi? 50. Akaambiwa hadhihi hadiya laka wa li ummatik, zawadi hii nakupaya Muhammad ni ya kwako uitunze, kisha uwape na umati wako wazitunze. Tano inakuwa balaa namna hii. Je, zingekuwa kweli 50? Ingekuwa tano balaa. Mara ya mwisho hukumbuki lini uliswali fajr. Hukumbuki mara ya mwisho lini uliswali fajr. Kuna adhiniwa adhana mbili, lakini msikiti ukija ukiangalia msikiti una watu watatu ndio ni jamani, na adhana zimeadhiniwa mbili. Yaani kana kwamba hatujui matumizi ya adhana. Adhana maana yake nini? Maaraji maana yake ni kule kupelekwa kwake Mtume kaletewa ngazi, huyo akaenda. Ama tukiifuata kwa kuieleza kiundani, mimi nataka tupige kiuchache uchache ili lengo na shabaha tuingie fadhila ya hizo siku mbili zilizobaki au tatu. Kwa sababu tumesema tupo katika mwezi wa Rajab na Rajab imetuacha bado siku mbili ama tatu ishi. Na kupelekwa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu za juu. Wafihi, na katika usiku huo furidhat salawatul khamis, ndio usiku alofaradhishiwa swala tano. Na asubuhi ya huo usiku huo alipoamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni 27, ndipo akaamka 28 asubuhi yake, alamahu Jibril, Jibril alimjia na akamfundisha. Jibril alikuja akamfundisha kila swala vile ambavyo kwamba inaswaliwa na wakati wake. Kila swala, wakati wa kila swala unafaa uwe fulani, wakati huu ni uswali swala fulani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatulia, ikifika wakati wa swala Jibril anamshukia, anamwambia ya Muhammad, e Muhammad, swali. Anamrudia wakati mwingine anamwambia swali, anamrudia wakati mwingine anamwambia swali. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha swala ni Jibril. Mpaka Bwana Mtume anamuuliza ya Jibril, ewe Jibril, nikisimama nataka kuifunga hiyo swala nisemeje? Anafundishwa hapa utasema kadha na kadha na kadha. Sawa, nimeiachilia na inama ya Jibril, nisemeje nikiinama? Akamfundisha utasema kadha na kadha, mtaadhamishe Mola wako. Bwana Mtume anamuuliza Jibril, nikiinama nisemeje? Akaambiwa mtaadhamishe Mola wako. Bimaana Bwana Mtume akajijaza, bimaana asema subhana rabbiyal azim. Awambia nimesimama ndipo naenda chini kupomoka mimi ya Jibril, nisemeje nikipomoka? Akamwambia msabih Mola wako alikuwa juu. Swala imekuja kwa mikakati, step by step, tena kwa njia na kwa njia. Na usiku ambao kwamba imekuja swala ni usiku wa hii siku ya 27 ndani ya Rajab. Lidha tuko katika sikukuu kubwa sana. Usikumbuke tu siku ya Idi, usikumbuke tu siku ya Adha, usikumbuke tu birthday yako, usikumbuke tu siku uliyooa, usikumbuke Tu siku ya kufa mzee, usikumbuke siku ya kufa mkeo, bali hii siku ni siku kubwa sana. Hii siku ni siku kubwa sana, siku ambayo kwamba kama ni kampeni basi Mtume kaifanya kweli, kwa sababu kama asingekubaliwa kutokana na kampeni yake tungekuwa na swala 50. Lakini baada ya kwenda na kupewa swala 50, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja moja kwa moja mpaka anakutana na Musa. Musa anamuuliza, je, umekutana na Mola wako? Amwambia naam. Je, amekupea zawadi gani? Faqala, akasema amenipatia swala za faradhi 50. Musa akasikitika. Kabla ya Muhammad, Muhammad, nasikitika. Akamuuliza lima? Akamwambia mimi na umati wangu tumepewa swala mbili tu. Asubuhi unaswali na jioni pia unaswali mbili tu. Na umati wangu walikuwa watu wa nguvu, ziliwashinda, imekuwa matata. Wako umati dhaifu wasiokuwa na nguvu wale. Imagine hatuko wakati huu, lakini Musa anamueleza wale kina mimi na wewe wangu vile walivyokuwa na nguvu, wamepewa mbili tu, imekuwa kazi. Je, umati wako madhaifu wale wataweza? Rudi kwa Mola wako Muhammad ukatake takhfifu. Ikawa ndipo ni msafara, unagoma kwa Musa unarudi, unagoma kwa Musa unarudi, unagoma. Basi Musa alikuwa kila akija anamuuliza, ke zimepunguzwa ngapi? 5. Bado hawezi rudi, bado hawezi rudi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka zikafika swala 5, akimrudia tena akaambiwa zimebaki 5. Anamwambia Musa zimebaki 5. Kefu zimebaki 5. Lita. Kwa hiyo Musa anamwambia rudi. Mtume akasema astahi, mimi naona haya. From 40 to 5. Mimi naona haya, siwezi rudi. Lakini kutokana na kudra za Allah na huruma zake dhidi ya mimi na wewe, hizi swala kila moja ya faradhi, ukiswali ya faradhi unalipwa umeziswali 10 hizo swala. Yaani ukianza mwanzo mpaka ikifika isha unalipwa vile vile umeziswali swala 50. Mwenyewe ambao kwamba wanakuwa yote haya na zawadi hii, ndugu yangu katika imani, zawadi hii ipatikana siku hii ya leo. Leo ni siku nyingine kubwa sana. Leo ni siku ambayo kwamba mtume wetu alipokea zawadi na akaambiwa ni yake yeye, na si ati aifiche, bali atuletee mimi na wewe. Na zawadi hii itawapata mpaka wale watakaokuja mwisho, mpaka yule ambaye kwamba atakuja wewe utakuwa haupo, zawadi hii inamhusu, nayo ni salawatu khams, swala tano. Ndugu yangu katika imani, tumesema japo kwa kiasi tuiguse Isra wal Miraj kwa sababu ni mahala pake na leo ni siku yake. Na katika hutuba hatuwezi kuanza kutoka mwanzo eti mtume anatolewa ndani ya nyumba tumpeleke mpaka anarudi na vituko vyote alivyoona pale, ili kugusa zile sehemu zilizokuwa muhimu, na muhimu zaidi ilikuwa ni tuzungumze kwamba leo ndio siku swala inateremka. Lidha mimi na wewe tuikumbate swala, apewaye zawadi yeyote furahia. Angalia watu ambao kwamba ni majahili. Juzi tu tarehe 14 mtu analetewa ua, maua yenye haina thamani yoyote, lakini ukimwangalia uso ulivyojawa na tabasamu na bashasha, unaweza fikiria amevaa akaunti yako imejaa. Mtu anasikia raha. Je, mimi na wewe ambao kwamba mtume wetu amepewa zawadi, na zawadi hii ukifanya tano unalipwa 50. Wajibu tuwe na raha kiasi gani? Lakini kila kiadhini, hizi hapana bwana, kijaribu kutulia tu. Lakini kuna malipo mazuri sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, je, nisiwaeleze kitu? Nisiwaeleze ile ni vipi yule mtu ambaye kwamba katika mlango wa nyumba yake kuna mtu unapita kila siku anaoga mara tano, mtu huyo atabakia na dhambi? Masahaba akasema haiwezekani, unaoga 5 times. Surely 5 times ubaki na takataka kwa mwili au unuke jasho. Hiyo baadaye. Mtume akasema fadhalika mithlu salawati al-khams. Basi huo ndio uzungumza mimi ni mfano wa swala tano. Aje yamhu Allahu bihinna al-khataya, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi ya mtu yote kwa sababu ya hizo swala tano. Wafanya mchezo umepiga 50 swala 50. Wewe jifikirie, umeswali swala 50. Unaionaje? Na swala zenyewe umeziswali tano na Allah kila hizo swala amekulipa. Umeswali 50. Inakuwaje? Umepata sharafu ya hali gani? Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika imani, kwa kuzungumza tu kiufupi, Tumesema leo ni lazima hiyo siku iguswe. Kwa sababu gani? Sisi tunaigusa saa hizi, but kuna wenzetu wataigusa kutoka magharibi, wengine watafika mpaka saa 4 wakizungumza hii siku, na ni haki yao kusikiliza, kwa sababu sisi hupoteza wakati. Unaweza kupata watu wametulia kimya, wanaangalia La Liga, wala hawaudhiki, hawaudhiki kabisa. Waislamu wa leo hawaudhiki kabisa, anaangalia final imeenda dakika 90, wameondoka draw, wameongezwa 15 15, ataangalia mpaka iishe, penalty ataangalia, haudhiki huyu. Lakini kule kukaa ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika mahali fulani, mfano wa hiyo kitu ni maisha yake yanamlenga yeye na Mungu tayari. Ah, hiyo sasa, hiyo sasa hiyo. Lakini mambo ya chombo utaona anacheka mpaka jino la jioni. Moyo wake uko safi. Tubadilike. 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 Sasa hii siku ilikuwa tarehe 27 na matukio yote yalikuwa hapo. Ikiwa utakataa hii, sasa sijui hiyo swali imeshuka wapi. Kama nilivyotangulia kuuliza, ikiwa si siku ya Isra wal Miraj, hiyo swali imeshuka kwenu? Ilishuka kwenu? Kumbuka nyuma nimefasiri vizuri na nikawaambia mkongwe wa lugha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu siku ya Kiyama hakutakuwa na mkalimani hata mmoja atakayesaidia kufasiri Kibantu kumfasiria Allah. Eti hawa ni Waturuki wale wa zamani wanazungumza ile ngumu, Allah anataka tafsiri. Hawa ni wale ambao kwamba wametoka mashambani huko wanazungumza lugha ngumu kwamba kuwe na mkalimani afasirie nao, na Allah anatumia lugha anavyotaka. That's why akasema subhana, ametakasika nani yule ambaye kwamba asra bi abdihi, amempeleka mja wake. Hajasema amemchukua, amemwotesha, amemuonesha. Hilo neno kuonesha natumia mwisho. Amesema subhana, ametakasika ladhi yule ambaye kwamba asra, amempeleka biabdihi, mja wake. Kumpeleka wapi? Palestine. Kisha akamchukua akampeleka Aqsa. Kwa nini? Kwa nini malengo na shabaha ilikuwa ni nini? Malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amempeleka hapo area ambayo kwamba anaisifu, anasema ladhi barakna haula, msikiti ambao kwamba tumeubarikia pambizoni mwake, msikiti ambao kwamba bashasha zake ziko tofauti, msikiti ambao kwamba umezungukwa na vitu ambavyo kwamba ni tofauti. Na lengo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini kuhusu mtume kumpeleka katika safari? Linuriyahu min ayatina, kwenda kumuonyesha dalili zetu. Mmoja kati ya hizo dalili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika sehemu akapata watu wanapika nyama na misufuria kubwa kabisa. Cha kushangaza, nyama inanuka vizuri. Watu hawa wanachochea moto, nyama imeiva inanuka vizuri. Wanaacha nyama ambayo kwamba inanuka vizuri nzuri, inavuta mpaka macho. Wao wanaelekea upande wa pili, wanakula nyama inayotoka mafunza. Bwana Mtume kwa kutojua kwake, kwa sababu yeye hafahamu, ametumwa na mwalimu wake Jibril, akamuuliza, ya Jibril, leo Jibril, huu ni mfano gani? Akaambiwa huo ni umati wako. Umati wake Mtume kina nani? Kama tumekusanyika umati Muhammad wasimami. Ni kina nani? Wewe si mmoja utasimama. Huu ni umati wako. Watakuja watu ambao kwamba watakuwa wanao bibi zao wa halali ndani ya nyumba wa sheria, lakini hawaridhiki, wanatoka nje. Bibi halali yuko ndani ya nyumba, lakini watazikwepa nyumba zao, wataingia ndani nje, wakale vimada. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Huu ni mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuona, na alipouliza akapewa picha yake kamili ni Jibril. Bwana Mtume akafika sehemu akaona kigingi, mtu umekatwa kitambo, soko la ile kigingi yake. Bwana Mtume akamuuliza Jibril, sasa hii ni ya nini na sehemu yote ni safi? Hii kazi yake ni nini? Jibril akamwambia hiki ni kigingi, ukipita lazima kikuguse na ukirudi lazima kikuguse. Akauliza sasa maana yake ni nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa na Jibril akaambiwa huu pia ni mfano ambao kwamba utapatikana katika umati wako. Umati Muhammad ni kina nani? Hiyo Isra na Miraj haikuwa bwana. Sasa ukilikataa umejitoa ndani ya umati Muhammad. Siwe msomi sana. Ukikataa ushajitoa, haumo. Kila akizungumza usiumie, hayakuhusu. Usitete na watu.
Waache wanaozungumza wanakiri kwamba wao ni umati Muhammad, waache. Wewe ambaye kwamba hunikiri nisikusumbue wala usitukane watu. Akaambiwa ya Muhammad, huoni mfano wa umati wako, watakuja watu watakuwa desturi zao ni kukaa njiani, anaopita lazima adawe, bimaana labda atapigwa kabari. Kuna wengine wako special, wako makundi, ukiwa pale lazima wakusengenye, wakutie ida, ukiondoka ukirudi lazima wakutie ida. Hao wapo hawapo? Ukitangamana nao utacheka nao vizuri, ukiondoka watakusengenya, ukiwatendea wema watakusengenya, lolote utakalofanya watakusengenya tu. Wapo hawapo watu hawa? Lakini Isra wal Miraj na ibra zake isitajwe. Kwa sababu gani? Tuendelee na desturi zetu. No, vitu kama hivi tukumbushane. Kwani ni mifano ilionekana karne na karne. Tushaelezana ni mwaka wa 11 wa Hijra, mwaka wa 10 Mtume alivyohama kutoka Maka kwenda Madina, ndipo Allah akampatia zawadi hii, na yeye aliyokwenda yaona ni haya na yanajiri mpaka leo na mpaka kesho, na yataendelea, hayakomei hapo. Yasizungumzwe ukabadilika, uachwe tu. Kwa sababu gani? Umeswali tu. Allah anatuuliza, je, mnafikiria swala zenu hizi zitawaingiza katika pepo? Wewe unaswali unazini, unaswali mrongo, unaswali mfitinishaji, unaswali mshirikina. Hiyo swala tu. Acha mchezo. Acha mchezo. Ambacho tukirudi kwa dakika 10 tuzungumze fadhila za mwezi huu wa Rajab. Haya ni yale machache tu ambayo kwamba nimependa tuyaguseguse ndani ya siku hii tukufu tuliyokuwa nayo. Ni sikukuu, ni siku ambayo kwamba tunarejea zawadi yetu tuliyopewa. Ni siku ambayo kwamba yeyote atakayeswali ni kama anaitaadhimisha siku hii kubwa. Date 27 Rajab katika kalenda yetu ya Uislamu, mwaka wa 11. Date 27 Rajab mwaka wa 11 ndio siku ambayo kwamba Mtume kapewa sala asubuhi, akafundishwa swala vipi, tukapewa ufunuo huu mimi na wewe. Ama tukirudi katika fadhila za mwezi huu wenyewe, mwezi mzima wenyewe namna ulivyo na namna alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na fadhila za mwezi huu. Kwanza, fadhila yake kubwa ni kwamba ndani kumeteremka swala. Ni mwezi mtukufu, ndani kumeteremka swala. Na ikija katika riwaya ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kupitia mwezi huu, anatuambia mwezi wa Rajab ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo lolote utakalolifanya ndani ya Rajab unapata maradufu. Lolote utakalolifanya. Basi ukisengenya kama dhambi unapata maradufu. Ukisengenya unapata maradufu. Ukilaghai maradufu. Vyovyote vile ambavyo kwamba wewe nikuulize swali. Ukicheza kamari kama ni kukula double, si unapewa double, si ndio? Na ikija hasara kwamba umeangusha 200 hapa 200 hapo, ukiliwa zote unaliwa moja ama wanakupatia visosa. Kwa bali uliwe zote lakini tukurudishie 5 ili uendelee. Ipo hiyo. Kama ni kuliwa zote uliwa zote. So ikiwa utatenda mema katika haya masiku yaliyomo ndani ya Rajab, basi unapata double vizuri. Na ukitenda maafa vile vile unapata double. Kwa sababu gani? Rajab shahrullah. Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umewahi kupoteza muda kutoka moja mpaka leo 27, lakini ukakesha, hani alak, umefaulu. Hani alak, kongole. Kongole kwa sababu gani? Umejua step ya kupiga, umejua sehemu ya kwenda nayo. Kwa sababu gani? Rajab shahrullah. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno haya. Kisha Bwana Mtume anaendelea akisema, wa Ramadhani shahri, ama Ramadhani hapana, wa Shaabani shahri. Shaabani ni mwezi wangu mimi, mwezi unaokuja ni mwezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia Rajab shahrullah wa Shaaban shahri, ama Ramadhan shahru ummati. Angalia miezi imegawanywa ngapi? Mitatu. Rajabu ya Allah, kwani matukio mengi yaliyoko pale ndani yeye amesimamia na amemtuma Bwana Mtume ya tafsiri yote ili mimi na wewe tujue uzito wake. Kisha akatuambia kwamba Shaaban ni mwezi wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dhidi ya hapo hakunyamaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Ramadhani ni mwezi wa umati wangu mimi na wewe. Je, tunajiandaa vipi Kuingia katika huo mwezi ambao kwako ukiambiwa wewe wako na mimi wangu, na Muislamu yeyote mwingine naye wake, umejiandaa? Kwani mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao tunauita wa Allah leo tuko 27, na sisi ni mafundi wa kuipeleka mbio hii. Usishangae kesho waweza kuwa ushaisha tayari. Kwa hiyo labda kuna siku tatu ama labda kuna siku mbili tuagane na mwezi. Je, tunafanyaje ili tuweze kuingia katika malengo? Allah anatuambia na kutupoza katika nafsi zetu akisema, walal akhiratu khairun laka minal ula, mwisho ni bora zaidi. Hizi siku tatu, hebu fanya vitu, hebu kaza, hebu hata ukikaa kimya, ukijiona upo kimya, jaribu kumtaja Mungu kwa wingi. Ukijiona una shughuli uko peke yako kwa room, hebu soma Qur'ani kwa wingi. Ukijiona umekaa Qur'ani labda inasumbua inakusumbua, unakuta pia bado inaleta mawazo, hebu tawadha, swali sunna. Kwani sunna yako moja ina maana mengi sana. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hasa sunna ukiswali katika mwezi huu. Ni vile tumezungumza kwamba tunataka dakika 10 tu ili tumalize, lakini kama ingekuwa muda ni mrefu tukazungumza fadhila ya raka mbili utakazoziswali ndani ya mwezi wa Rajab, fadhila ya raka mbili, wala usingeacha maisha yako yote, maisha yako yote usingeacha maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyotueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi akisema katika kitabu Zabidihi al-Wa'idhin, anatuambia ruya fi khabar, imekuja katika habari, idha kana yawm al-qiyama, itakapofika siku ya kiyama. Usisahau tunazungumzia fadhila za Rajab. Itakapokuja siku ya kiyama, yunadi al-munadi, atanadi malaika mwenye kunadi, aina rajibun, wako wapi wale watu walikuwa wakitadhamisha na kuitukuza Rajab? Wa wapi wale watu ambao kwamba walijitoa kimasomaso na bidii katika mwezi wa Rajab? Wa wapi? Asema baada ya kuzungumza hivyo, itatoka nuru, itatoka mwangaza, mwangaza ambao kwamba ataufuata Jibril na ataufuata Mikail alayhima salam. Mwangaza huo utakuwa special, unawalimuka wale ambao kwamba umewaelekea wale ambao kwamba walikuwa wakitukuza Rajab peke yao. Kisha mwangaza huu utakwenda kuwasaidia uwapeleke mpaka kuna sirat. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka atawaambia watu hao, ayuha rajibun, enyi ambao kwamba mlikuwa mkitukuza Rajab, irfa'u ru'usakum, nyenyueni sura zenu, hebu inueni sura zenu. Leo hii nimewalipa kutokamana na sijida zenu kule ulimwenguni mlizokuwa mkisujudu kwa wingi ndani ya mwezi wa Rajab. Sasa tunafaa hizi siku tatu tuzibebe kama La Liga. Mimi sina time wa kuangalia Bundesliga. Yesu, kwa hiyo siku tatu hizi tutazibeba kama hivi. Ikhwatu fil iman, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba tukizingatia umeshuka swala, na dalili kubwa ya kujulikana sisi kuwa ni Waislamu ni katika huo mwezi. Huu mwezi ambao kwamba umeletwa ndani yake hiyo swala. Hiyo swala tunayojigamba nao kwamba sisi ni Waislamu, sisi Waislamu, sisi Waswahili. Ile swala imekuja lini? Imeshuka mwezi wa Rajab. Ikhwatu fil iman, katika kitabu Majlis Nurul Abrar imefasiriwa maana ya neno Rajab. Anatuambia qila inna Rajab thalatha ahraf, neno Rajab lina herufi tatu peke yake. Cha kushangaza, ukilileta langu kulifasiri hizo herufi utapata matatizo. N W R I S H R, maana ni meaningless. Halina lolote. Kuna mwingine ajisifu tu, mimi mwamba. We bahari, unaishi baharini, we mwamba. Mimi chui, usinione hivi. Mimi mnyama.
Sifa zingine tusijipee. Rajab, neno Rajab lina herufi tatu peke yake, na kila herufi ina maana yake, na maana ya kila herufi ni mambo ambayo kwamba mimi na wewe tunayapata na jaha yake itufaidishe inshallah. Arrau, ama hiyo re ya mwanzo, yadulu ala rahmatillah, imesimamia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinawashukieni katika mwezi wa Rajab. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mimi ninazungumza na wewe unasikiliza, tuwe tunazipata hizo rehema za Allah katika mwezi huu, japo ni mwisho mwisho. Waljin, ama hiyo jin yadulu ala jarami al-ibad, imesimamia huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Na Allah anatuhurumia vipi? Imagine amempatia zawadi mtume wake, baada ya kumpea hakumwambia ni yako, kisha akamwambia wali ummatika. Huyu si anatupenda? Huyu si ana huruma na sisi? Na kama angekuwa ni vizuri ana huruma kabisa, basi angeziacha zile zile 50. Lakini huruma yake zimeenda mpaka zikawa tano, na kisha hizo tano zikawa zinalipwa kwa hiyo 50. Hivyo je, imesimamia huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwangu mimi nizungumza leo nisikilize. Ra ja bado be walbau ama be yadulu ala bi'ri llahi ta'ala, imesimamia. Wengine husema mito ya Allah subhanahu wa ta'ala, wengine husema imesimamia huruma zake na wema wake Allah kwetu sisi. Kule peponi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutembezwa akaonyeshwa kila kitu. Kule peponi kuna mto unaitwa Rajab. Kwa nini kutengezwe mto Rajab? Kule peponi kuna mtu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi anazungumza kwamba kuna mto unaitwa Rajab. Anatuambia wa fi riwaya, katika riwaya, annahu raaitu layla al-murad, hakika mimi, hakika yeye Bwana Mtume aliona katika usiku aliopelekwa Isra wal Miraj, na mto. Tuko pamoja? Lakini aliona nini? Mto. Akausifia mto wenyewe, akasema mauhu ahla min al-asal, maji yake yalikuwa tamu, kwa alionja maji yake ya tamu kama asali. Wa abradu min al-thalj, na yana baridi vizuri kushinda hata barafu. Wa atyabu min al-misk, yananuka vizuri kushinda mafuta mazuri yoyote ambayo ushayaona. Faqultu li Jibril, nikasema mimi nilivyoona huo mto na sifa zake hizi, nikasema mimi ya Jibril, ewe Jibril, liman hadha, ni akina nani watapewa huu? Hivi ni nani atakayepata bahati nzuri ya kurithishwa kitu kama hiki? Kwa sababu kila kitu kilichoko peponi, labda kitu ni chako, ni cha yule, ni changu, ni cha nani. Sasa huu mto huu atapewa nani? Qala, Bwana Mtume akasema, liman salla alayka fi Rajab, neno dogo, atakayeurithi mto huu ni yule ambaye kwamba atakithirisha kukuswalia kwa wingi katika mwezi wa Rajab. Unaona, ndani ya Rajab kila unalolifanya lina malipo yake, kila unalolifanya kuna ahadi Allah amekuwekea, kila utakalolitenda mradi liwe umeelekea kwa Allah, basi jema lile ni lenye kukusaidia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kitabu vile vile Zabadul Waidhin, hadithi ambayo kwamba imetokana na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anatuambia hakika yeye Mtume rehma na amani zifikie, lam yasum baada Ramadhan, hakufunga baada ya Ramadhani. Alikuwa haonekani kwamba amekita kabisa ndani anafunga na yuko serious na hiyo funga baada ya Ramadhani, ila Rajab wa Shaaban, isipokuwa mwezi wa Rajab na Shaaban Mtume alikuwa akikithirishika kabisa, wanamuona huyu bwana amezidi kufunga. Ile funga ya serious, Bwana Mtume alikuwa anaonekana akifunga katika Rajab na Shaaban. Kisha Ramadhani kwamba ni faradhi alikuwa akitahadharisha. Basi kwa kifupi na namna ambavyo kwamba tumejaribu kuieleza siku hii ya leo na vile ambavyo kwamba tumejaribu matukio ambayo kwamba yamepatikana ndani ya siku hii ya leo na fadhila zake na yale baadhi ya uchache tu yale mema ambayo kwamba ukiyafanya basi hania laka ni miongoni mwa swala zako ambazo kwamba utakuwa ukiziswali.
Na funga yako moja Allah Subhanahu wa Ta'ala anailipa double, kama tulivyozungumza, siku mbili inalipwa double ya double, siku tatu hivyo inakwenda kila kitu, kila kitu ni hivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Lidha Allah Allah, tuzidishe mema. Tupo katika mwezi mtukufu, na huu mwezi mtukufu haukatiki huo. Ukikatika tunaingia mtukufu mwingine, na ukikatika huo mwingine unaingia mtukufu zaidi, ambao kwamba kila mmoja anajua ni mtukufu zaidi, mpaka kila mtu anakuwa muunga na Mungu. Ila tadhkira na kukumbushana ni muhimu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye maradhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kufuata haki, na atuonyeshe batili kwamba ni mabaya tuweze kuepuka.